Tufungue Biblia zetu Luka mlango wa 11. Luka Mtakatifu mlango wa 11. Nitasoma mistari michache ine. Hiyo ni sala ya Bwana, the Lord's Prayer. Tusikilize neno la Mungu. Siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akiomba. Alipomaliza kuomba, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, mnapoomba semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Utupatie kila siku riziki zetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa na sisi wasamehe wote wanaotukosea, wala usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu. Huo ni shetani. Wakati nakujanga asubuhi hapa kanisani, kuna watoto hapo wanakuja wakikimbia, wakinikimbilia kuja kwangu, wakitaka niwabebe na gari ama niwapatie kitu. Na watoto si wajinga, wanajua mimi si baba yao, wanajua. Hawezi kuniuliza school fees. Hawezi, kwa sababu wanajua mimi si baba yao, lakini wanajua nawapenda. Lakini nikiwaahidi kitu, nikisema nikiwaahidia kitu, watakuwa na ujasiri wa kuniuliza, si kweli? Mimi niko na watoto, na watoto wangu wakija kwangu wanajua mimi ni baba yao, wanajua. Wanaweza kuniuliza kitu chochote, lakini wanajua kuna vitu wanakuuliza nisiwapatie kwa sababu mimi nisitaki inaweza kuwa hawajui ninakataa kwa sababu gani, lakini wanajua baba akikataa ni lazima kuwe na uzuri fulani. Niliwafunza. Lakini pia nikiwaahidia kitu watoto wangu watakuwa na ujasiri wa kuniuliza. Katika ulimwengu huu watu wanasema Mungu ni baba yao. Nasema hakuna mtoto akiwa si ya mzaa aweza kuwa kuniita baba. Watu wanaita Mungu baba huko mbinguni ama Mungu. Mtoto sisi ni watoto wa Mungu. Wanasema wanadamu wote ni watoto wa Mungu. Ndio wanaanza kusema ni watoto wa Mungu ikiwa kwa sababu wameumbwa na yeye. Kwa hiyo naweza kusema ni watoto wa Mungu, lakini hawana uhusiano kwa sababu ya dhambi. Ukienda hapo nje pale, uliza watu pale, ninyi watoto wa Mungu, watasema si watoto wa Mungu, lakini hawaji kanisani. Ukisema wewe ni mtoto wa Mungu na umjui Yesu akawa mwokozi wako na maisha yako yamebadilika, wewe si mtoto wa Mungu. Kama vile Yesu anafunza. Hata hii sala ni ya watu, ni wale ambao aliwafunza wanafunzi wake, wale ambao walikuwa na uhusiano wao na wale walikuwa na uhusiano na Yesu mwenyewe. Mungu Baba akawa baba yao, ndio ikaanza kusema baba yetu, kwa sababu ukiamini Kristo akuokoe unakuwa mtoto wa Mungu. Lakini kama hujaokolewa, ndio wewe umeumbwa na Mungu, lakini si mtoto wa Mungu. Unajua wakati Adamu aliasi, lazima sasa nielezee vizuri. Kitu cha kwanza nataka tukumbuke ni hiki. Watu wengi wanajiita watoto wa Mungu, lakini hata kwa mienendo yao Watoto wa Mungu hawamtii. Watoto wangu wakisema mimi ni baba yao, na nikisema kitu hawanitii, hao si watoto wangu. Ndio, kwa sababu niliwazaa naweza kufanyia mambo mazuri, lakini hatuna uhusiano, urafiki. Kwa hivyo kitu ya kwanza, wala anasema ambao Mungu ni baba yao na hawajaokolewa, hawajajua wao si watoto wa Mungu, na hawezi kuomba hii sala, Baba yangu uliye mbinguni. Hawezi, kwa sababu Mungu si baba yao. Lazima kumbuke wakati Adamu na mke wake Eva walipotenda dhambi hapo bustani ya Edeni, wakati Mungu mwenyewe aliwapatia nafasi ya kutubu. Mungu ni mwenye neema, aliwaumba na atakujua kama watamtii, kwa sababu ukisema mtoto wa Mungu na mjua Mungu lazima kumtii. Mungu akawapatia amri moja, msikule. Mnajua walipokula wakapoteza uhusiano na Mungu Baba, Mungu aliye juu, na huo uhusiano ulikatika, wakaonyesha kwa matendo yao. Alipokuja akamuita Adamu, Adamu akamwambia, nimejificha, nilisikia sauti yako nikaificha. Mungu alimuuliza Adamu, uko wapi? Mungu alikuwa anataka Adamu atubu. Adamu, uko wapi? Huwezi kusema Mungu hakujua Adamu alikuwa wapi. Alikuwa anapatia nafasi ya kutubu. Akasema, nilisikia sauti yako na nikaogopa kwa sababu nilikuwa uchi. Sasa huu uchi umetoka wapi? Hakuwa na uchi mbele. Dhambi inaleta mtangamano na Mungu. Adamu akaonyesha utangamano huo kwa kumwogopa Mungu, kitu ambacho hakuwa anamuogopa hapo mbeleni. Asubuhi ya leo, ikiwa haujaokoka, unaanza kujipima kama ni mtoto wa Mungu na kuuliza, leo umeomba leo? Ulisoma neno la Mungu leo? Inaweza kuwa ni asubuhi, jana uliomba jana, unaombanga ama unaomba wakati chakula kinaletwe? Ikiwa Yesu amekuokoa, ni mtoto wa Mungu, utakuwa Mungu wa kuzungumza na Mungu Baba, Mungu Baba yako. Unasoma neno lake. Ikiwa usomi neno, uombi, ungali tu uzao wa Adamu wakati alikuwa amefukuzwa katika bustani. Na kwa sababu Adamu hakutubu, unafanya Mungu alifanya nini? Mungu mwenyewe alimtupa kutoka kwa hiyo bustani. Angalia Mwanzo 3:24. Kukosa kutubu, Mungu mwenyewe akamtupa Adamu, akamtoa huko bustani ya Edeni, na sisi wote akatuzaa akiwa ametengwa na Mungu kwa sababu hakutubu. Angalia hiyo, lazima ieleweke. Angalia Agano 3 huo mstari wa 24. 3:24. Kuanzia 22. Sasa Mungu anazungumza. Adamu amekataa kutubu. Sema hiki. Kisha Bwana Mungu akasema, sasa mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu, kwa kujua mema na mabaya, sharti asiruhusiwe kunyoosha mkono wake na kuchuna pia kutoka katika mti wa uzima akala naye akaishi milele. Mungu hakutaka Adamu sasa achukue matunda ambayo ni ya kuishi milele, aishi milele akiwa ni amefukuzwa katika huko uhusiano na Mungu. 3. Hivyo Bwana Mungu akamfukuzia mbali kutoka bustani ya Edeni, akalime ardhi ambamo alitolewa. Na anarudia shida 4. Baada ya kumfukuzia mbali Adamu, Mungu akaweka makerubi mashariki ya bustani ya Edeni pamoja na upanga wa moto ukimulika huku na huko, kulinda njia ya kuenendea mti wa uzima. Wakati Adamu alifukuzwa katika bustani kwa kukosa kutubu, Mungu akalinda ule mti, ukila utaishi milele kwa uzima. Akamuondoa Adamu. Na sisi pia tumezaliwa tukiwa kando, hatuna uzima wa milele. Tunatenda dhambi kwa sababu tuna dhambi. Tunatenda dhambi kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Tunatenda dhambi kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Huo wenye dhambi ulitokana na Adamu. Hiyo inaitwa dhambi ya kwanza. Dhambi ya kwanza ni kuwa na hiyo hali ya kutenda dhambi. Hiyo ndio dhambi ya kwanza. Ikiwa unatenda dhambi kiolela, usomi Biblia, uombi, ukumbuke mambo ya Mungu. Watu kawaida wako namna hiyo. Watu wote wamekufa kiroho. Na kama vile Mungu mwenyewe alizuia Adamu asiguse, asikule hiyo mti wa uzima, hakuna mtu anaweza kuwa na uzima bila Mungu mwenyewe amvute, amlete kwa Yesu apate uzima. Tunazaliwa tukiwa tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, kando ya Mungu, kama vile Adamu alitupa. Tunazaliwa tukiwa wenye dhambi na tenda dhambi. Hiyo ndio sababu usipozaliwa mara ya pili huwezi kuingia mbinguni. Yesu alisema, kwa sababu mara ya kwanza tunazaliwa na damu ya Adamu, dhambi ya Adamu, kuwa na moyo unatenda dhambi. Ni lazima dhambi iondolewe ili tuwe na uhusiano na Mungu, tuwe watoto wa Mungu, tuanze kuomba Baba yetu aliye mbinguni. Inasema. Na Daudi mwenyewe alitenda dhambi kuu. Ndio wakati alikuwa anatubu, alijua chanzo cha dhambi ni nini. Angalia Zaburi 55. Chanzo cha dhambi ni nini? Dhambi inaanzia wapi? Ndio, ililetwa na Adamu, inakuja kwetu kwa jinsi gani? Sisi tunazaliwa tukiwa wenye dhambi. Zaburi 51 ndio nasema, tuangalie pale. Hiyo Zaburi 51, Daudi aliandika hii wakati Mungu mwenyewe kupitia nabii Nathani alimuonyesha dhambi yake, dhambi kuu, kuchukua mke wa Uria na kumuua Uria, dhambi kuu. Na alipokuwa anatubu, yale aliandika, neno la Mungu inaonyesha dhambi inatoka wapi kwa mtoto mdogo, ili sisi tukiwa wazima tuko na dhambi. Chanzo ni Adamu, lakini inakuja kwa njia gani kwetu? Angalia Samueli 51 mstari wa 5. Kwanza anaanza Hiyo Zaburi aanzi na kusema Mungu Baba asemi yale kwa sababu ni mwenye dhambi, ametenda dhambi. Hata Zaburi hiyo mstari ya kwanza anasema, E Mungu unihurumie kwa kadri ya upendo wako usiokoma, kwa kadri ya huruma yako kuu uyafute makosa yangu. Wakati tunakuja mbele za Mungu tukiwa tunatubu dhambi zetu, tunakuja kwa sababu Mungu, tunajua Mungu ni mwenye rehema. Ukitenda dhambi ikiwa umeokolewa kama Daudi, unakuja mbele za Mungu kujua Mungu anakuja mbele zake ni Mungu mwenye neema, upendo na huruma. Alafu akataja shida ya dhambi, akasema shida hii ya dhambi ilimfanya afanye dhambi kuu namna hiyo imetoka wapi? Nasema mstari ya 5, hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi. Alizaliwa mwenye dhambi kuanzia lini? Anaendelea. Nirudie, hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Unajua Mungu, kwa sababu wazazi wetu ni wenye dhambi, wakati tukiwa watoto wadogo, Mungu huko katika tumbo la mama yetu, wakati tulizaliwa huko tulikuwa wenye dhambi. Mtoto akizaliwa, watu wengi nasema mtoto ni malaika. Hapana, ni mwenye dhambi. Wacha utaona anajionyesha dhambi zake. Hii dhambi ambayo inatuzuia kuita Mungu Baba ilitokea wakati anasema nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Inaanzia pale. Mtoto akizaliwa ni mwenye dhambi, hii ndio nasema. Na inaendelea. Dhambi sasa inaanzia mahali unatungwa mimba kwa mama. Na kwa sababu tukizaliwa tukiwa watu wazima, hiyo dhambi inatutenganisha na Mungu. Si eti Mungu hawezi kutuokoa, dhambi ndio inatutenganisha na Mungu. Angalia Nabii Isaya. Naonyesha katika neno la Mungu, ukisoma mahali kwingi inaonyesha shida ya mwanadamu ni dhambi. Daudi hiyo dhambi kuu, kwa sababu alikuwa mwenye dhambi hata alipokuwa anazaliwa. Dhambi inaanza wakati atungwa na mimba, na hiyo dhambi ikawa ndio inazuia Mungu mwenyewe tusiwe na ushirika. Angalia Isaya. Shida si Mungu, ni sisi, ni dhambi ambazo ziko kati yetu na Mungu. Anasema hiki Isaya 59, anasema hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si sikio hata lisiweze kusikia. Mungu mwenyewe si mkono wake wa kuokoa si mfupi, sikio lake si zito, si ati hawezi kusikia. Lakini dhambi zetu, haswa wale ambao wamemwamini Yesu, hizo dhambi zako ndio zinamzuia Mungu, inakuzuia wewe usikuje kwa Mungu akuokoe, akuokoe. Na Yesu mwenyewe alipokuwa anaongea na Wayahudi, Wayahudi walikuwa wanafikiria wao ni watoto wa Mungu kwa sababu walikuwa wamechaguliwa. Ndio, kwa nje Mungu alichagua Waisraeli kuwa watu wake, watoto wake. Kulikuwa na sababu ili kupitia yeye, kama vile aliahidia Mungu aliahidia Ibrahimu, kupitia uzao wake Yesu Kristo azaliwe awe ni baraka kwa ulimwengu mzima. Waisraeli hawakujua sababu Mungu alipowatenga kulitimia wakati Yesu alizaliwa. Yesu mwenyewe akasema, na Wayahudi ambao walikuwa wanafikiria wao ni watoto wa Mungu, lakini akiwaambia mambo ya Mungu wanakataa.
Akisema yeye ametumwa na Mungu, wanakataa. Unajua dini ndio inazuia watu kuja kwa Yesu kwa sababu wanategemea dini zao. Hiyo ndio shida ya dhambi. Waisraeli ndio hiyo dini ya Waisraeli ilikuwa ni Mungu mwenyewe alianzisha, lakini wakati Yesu alikuja sasa ilikuwa utimilifu, kwa sababu ile Mungu mwenyewe aliwachagua Waisraeli. Wakati Yesu alikuwa anawaonyesha yeye, hata Musa anazungumza kuhusu yeye, wanakataa, wakanungunika. Akawaambia msinungunike, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuja kwangu ila Mungu Baba aliye mbinguni kuwavuta. Ni Mungu mwenyewe anaamua ni kina nani watakuja kwake. Huko Edeni, wakati Adamu alifukuzwa, ikawa ni Mungu ataamua ni nani ataenda kwake kupitia kwa Yesu, na ni wale ambao Mungu mwenyewe atawachagua, wale ambao wamezaliwa kando ya uwepo wa Mungu. Angalia Yohana 6, tunaangalia dhambi zetu ndio zinatutenganisha na Mungu, si mkono wake ambao ni mfupi huwezi kuokoa, ama sikio hawezi kusikia akuokoe, ni dhambi na kutenganisha. Lakini ukiwa wa dini, ukitegemea dini, ukiwaambia kuja kwa Yesu, wacha dini zako, watu wanakataa. Yesu anasema msinungunike, kwa sababu hakuna mmoja wenu anaweza kuja kwangu ila Baba aliyenituma akuvuta. Angalia hiyo Yohana 6, nataka 44, lakini tuanze 41. Wayahudi wakaanza kunung'unika kwa kuwa alisema mimi ndimi mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Yesu mwenyewe ni ile mana walikuwa huko jangwani kwa natoka. Unajua mambo yaliwajia Waisraeli ilikuwa ni mfano wa Kristo ambao atawafanyia watu wake hata saa hii. Mkate ulikuwa unaanguka kila asubuhi huko, mana walikuwa nakula. Sasa akawaambia mimi ndio mkate wa kweli. Dini yao ambayo ilikuwa imewafunga wakamkataa. Nirudie 41. Wayahudi wakaanza kunungunika kwa kuwa alisema mimi ndiye mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Wakasema huyu si Yosefu? Sorry. Wakasema huyu si Yesu mwana wa Yosefu ambaye baba yake na mama yake tunawajua? Anawezaje basi sasa kusema nimeshuka kutoka mbinguni? Imani, lazima uwe na imani. Mungu akisema kitu uamini. Unajua dini kwa kawaida zinakufanya neno la Mungu kisema kitu unakataa. Yesu anasema mimi ndio mkate unaotoka mbinguni. Wananung'unika kwa sababu hawana imani ndani ya Yesu, kama ni yeye ambaye Mungu alimtuma. Mfungwa na dini. Ile aliwaambia mstari 43. Hivyo Yesu akawaambia, acheni kunung'unika nyinyi kwa nyinyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu kama asipovutwa na Baba aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hakuna mtu anaweza kuja kwa Yesu. Yesu anasema, akawaambia Israeli, msinung'unike, hakuna mtu anaweza kuja. Kwa sababu gani? Dini ambayo ilikuwa na Kiyahudi ndio ilikuwa na Mungu. Wakati yako umepita na wakati, wanakataa Yesu kwa sababu anaongea mambo ambayo hawaelewi anasema nini. Asubuhi ya leo, ili uite Mungu Baba, hata hapa Yesu anasema hakuna mtu anaweza kuja kwangu ila Baba. Tunaona hiyo Baba, kwa sababu Baba Yesu ndio Mungu, hakuna mwingine. Dhambi ya Adamu ikawashika wanadamu wakati wanatungwa mimba kwa mimba mama zao, wako na dhambi pale, dhambi zimetenganisha, dini yao inawafanya wasikuje kwa Yesu. Na kitu kingine, kwa kawaida neno la Mungu kwa wale ambao hawajaokoka, hamjui Yesu, hiyo neno ni upumbavu. Haoni Kitu gani? Neno la Mungu kwa kawaida haionekani kama ni kitu, kwa sababu mtu hana Roho Mtakatifu hawezi kuelewa ni neno la Mungu. Hiyo ndio sababu Wayahudi hawakuelewa, sisi hatuelewi ikiwa hatujaokolewa, kwa sababu dhambi ingali inatuzuia. Angalia Wakorintho wa kwanza. Nasoma hii mistari kuonyesha neno la Mungu inaangazia dhambi na kutoelewa neno la Mungu kwa sababu ya dhambi. Ndio kwa hivyo ikiwa hujaokolewa huwezi kuita Mungu Baba, ndio nasema. Angalia Korintho wa kwanza mlango wa pili. Unajua kanisa ya Korintho. Kanisa ya Korintho haikuwa ya Wayahudi. Ni wakati Mungu mwenyewe ama Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi wake waende wakahubiri neno lake, toba kupitia kwa jina lake. Sasa Injili ikaingia katika mataifa mengine huko Europa kama Korintho na mahali kwingine. Na kwa sababu watu ambao hawakuwa Waisraeli walikuwa na dini zao pia, hizo dini zinawafunga haswa Warumi. Angalia vile Yesu neno inasema kuhusu ufahamu wa mwanadamu kwa neno la Mungu, kwao ni upumbavu, kwa sababu inahitaji ufungue macho ya kindani ya kiroho uamini ama Yesu akufuta kuleta kwa Mungu ili unamsikiliza. Angalia nataka mstari 14. Mtu ambaye hana roho wa Mungu hawezi kupokea mambo yatokayo kwa roho wa Mungu, kwa kuwa ni upuuzi kwake, naye hawezi kuyaelewa, kwa sababu hayo yanaeleweka tu kwa jinsi ya rohoni. 14. Mtu ambaye hana roho wa Mungu hawezi kupokea mambo yatokayo kwa roho wa Mungu, kwa kuwa ni upuuzi kwake, naye hawezi kuelewa kwa sababu hayo yanaeleweka na mtu na tu kwa jinsi ya rohoni. Kuna mstari ulisoma asubuhi. Ikiwa Yesu anakuokoa, unatubu dhambi zako kama vile Wayahudi walitubu wakati Petro alikuwa anahubiri hiyo mlango wa pili wa Matendo mstari ya 38, waliambiwa watubu na kubatizwa wapate msamaha wa dhambi na kupewa Roho Mtakatifu kama zawadi. Huo Roho Mtakatifu ambao watu wanapatia ukitubu, huo Roho Mtakatifu ndio unahitajika ili uelewe neno la Mungu. Sio nana, ikiwa hujaokolewa, hauna Roho Mtakatifu ndani yako, hauna msamaha wa dhambi. Na kwa hivyo neno la Mungu likija kwako haieleweki, kwa sababu ni upuuzi, ndio ni ujinga. Hata wakati tunakula meza ya Bwana, tunaketi tunakula kamkate kadogo na kinywaji kidogo, watu wakiangalia hawa watu wanafanya nini? Kitu cha ujinga. Tunaona mambo ya Mungu yanahitaji imani. Ni lazima tukumbuke, ikiwa mtu hajaokolewa si mtoto wa Mungu. Hiyo ndio nasema. Kama vile watoto ambao si wangu hawezi kuja kwangu kuniuliza vitu, ni wale ambao ni wazao wanaweza kuja kwangu. Huwezi kuja kwa Mungu ikiwa wewe si mtoto wake. Anaweza kukusaidia kwa sababu yeye ni mwenye neema na rehema. Unajua, kwa kawaida watu wanaangalia, mnasema kuna Mungu ambaye anapenda Wakristo wale ambao wameokolewa, lakini huyu Mungu anatupenda kwa sababu tunapata vitu. Unajua Mungu Wakati Yesu alikuwa anafunza wanafunzi wake, alitaka wawe kama Mungu, wawe na huruma, wafanyie hata wale ambao ni adui zao mema, kwa sababu Mungu mwenyewe anafanyia hata maadui zake mema. Analeta mvua, jua kwa wale ambao ni wezi, wale ambao wanalala, wanapumzika, kesho wanaamka, wanaenda kuiba, wanaua, wanaiba, wanarudi, wanalala. Mungu ni mwenye neema. Angalia Luka 6:35. Mungu mwenyewe ni mwenye neema, ni mwenye. Angalia vile Mungu mwenyewe anajionyesha kwa wale ambao ni waovu. Anataka wale ambao wanamuita Baba wawe kama yeye, kwa sababu yeye mwenyewe ni mwenye huruma, anafanya mema kwa wale ambao hawana shukrani, ni waovu. Huyo ni Mungu ambaye tunamuita Baba. Sisi ambao ametuokoa, amewaumba watu, kwa sababu hata ikiwa ni wenye dhambi ni wake aliwaumba, hata ikiwa hawana shukrani na ni waovu, angali tu anawatendea mema. Angalia Luka 6:35. Tuanzie 34. Nasema huo Mungu ambaye si baba ya wote, na wale ambao yeye si baba yao, anawafanyia mema kwa sababu yeye mwenyewe ni mwema. Luka 6:34 anasema, tena mnapowakopesha wale tu mnaotegemea wawalipe, mwapata sifa gani? Hata wenye dhambi wakopesha wenye dhambi wenzao wakitarajia kulipwa mali zao. Anasema unajua sisi kama Wakristo, ikiwa tunafanyia wale wa Kristo wenzetu jambo zuri, tunawakopesha, hata wezi wanakopeshana, anasema yale. Lakini lazima turuke tupende wale ambao ni adui zetu. Lakini kwa nataka 35. Lakini wapendeni adui zenu, watendeeni mema, wakopesheni bila kutegemea kurudishiwa mlichowakopesha. Ndipo thawabu yenu itakapokuwa kubwa, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu. Sikiliza hii, kwa sababu yeye ni mwema kwa watu wasio na shukrani na waovu. Mungu anapenda, si upendo. Anasema si upendo, anasema nini? So, 35. Lakini wapendeni adui zenu, watendeni mema, wakopeshe bila kutegemea kurudishiwa mnachokopesha, ndipo thawabu yenu itakuwa kubwa, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa sababu yeye ni mwema. Unajua Mungu ni mwema, si hata anawapenda. Mungu hapendi wale ambao ni wenye dhambi, lakini ni mwema, anaonyesha fadhili. Msilinganishe upendo na kuonyesha wema, kindness. Mimi naweza kuonyesha neema, lakini wewe si rafiki yangu, sikupendi. Unaona? Naweza kufanyia kitu ambacho ni kizuri lakini sikupendi. Unaona? Mungu mwenyewe analeta mvua, mambo mazuri kwa watu ambao ni waovu, si hata anawapenda. Ni mwenye neema, anawapea wema. Hiyo ni asili ya Mungu. Ndio Yesu alisema tuwe kama Mungu ambaye anawatendea wema wale ambao ni waovu na ni wale ambao hawana shukrani. Mungu mwenyewe, huu Mungu ambaye aliumba watu wote na hapa na watu wake ambao amewaokoa kupitia kwa Kristo, wanaanza kumuita Baba. Wale wengine ambao hawajaokolewa ndio si baba yao, lakini anawajali kwa sababu aliwaumba, anawafanyia mema.
Tufanyie wengine wema hata ikiwa ni maadui zetu. Lakini nataka msipotee. Ndio maana naonyesha watu wanasema Mungu ni baba yao, ikiwa hawajaokolewa kwa katika dhambi, lakini Mungu anaendelea kuwafanyia mema kwa sababu yeye mwenyewe ni mwenye neema. Mungu ni mwema. Huo msemo watu wanasemanga Mungu ni mwema siku zote na siku zote Mungu ni mwema. Hiyo ni kweli, ijapokuwa apendezwi useme yale ikiwa hujui kama baba. Ni kama mtoto anasifu mtu baba ambao si baba yake. Mtoto akisifu baba ambao si baba yake, hiyo sifa haiendi kwa baba yake, hiyo inakuwa ni ya wengine. Na kitu kingine, unajua watu wanaanza kufikiria elimu inaanza kufanya ujue Mungu. Unajua watu wengi wanafikiria hata katika ulimwengu, serikali nyingi zinafikiria hii maovu katika ulimwengu huu, shida mingi ya watu ni elimu. Tufanye elimu iwe ya bure ili waelimike waondoke katika dhambi. Hapana. Hata wale wameelimika wanaiba kwa hali ya juu. Wakati Injili ya Kristo iliingia huko Europa, haswa mji wa Athene, wasomi wakuu wa filosofia, Paulo mwenyewe akaenda kule. Ijapokuwa alikuwa filosofia ulimwengu huu, alikuwa na ujuzi, maarifa ulimwengu huu. Na kwa sababu maarifa katika ulimwengu huu hawezi kutosheleza, alikuta huko Athene walikuwa na hekalu kila mahali, hekalu ya Mungu, makali ya Mungu. Wakafikiria inaweza kuwa kuna Mungu ambao hatumjui, tumtengee hekalu. Wakati Paulo alikuja, alipokuwa anatembea huo mji, akaona hekalu ya mtu Mungu akajulikane. Mungu mwenyewe anahakikisha hakuna kitu anaweza kutosheleza bila Yesu mwenyewe ambaye alitumwa arudishe uhusiano wako na Mungu au Mungu Baba. Elimu ni mzuri, lakini haiwezi kuleta kwa Bwana. Wasomi wengi wanasema hakuna Mungu. Biblia inasema ukisema hakuna Mungu wewe ni mpumbavu, kwa sababu ni kitu ambacho unaona. Hiyo ni mambo ya roho. Angalia, nataka hiyo Matendo ya Mitume 17. Naonyesha elimu ya ulimwengu huu hawezi kukuleta kwa Yesu. Kutakuwa na upungufu, kuna shimo hapo ndani yako. Nataka Matendo ya Mitume 17. Sasa Paulo ameingia huko Athene, mahali kulikuwa ni Wagiriki ambao walikuwa ni wasomi wakuu. Ama tuanzie 16. Unajua Paulo aliacha Timotheo na Sila labda akaja peke yake hapo Athene. Matendo ya Mitume 17 tuanzie 16. Angalia vizuri elimu ya hao watu haikuwafanya wamjue Mungu kwa kweli. Wakati Paulo aliwasubiri huko Athene, Timotheo alisumbuka sana moyoni mwake kuona kwamba mji umejaa sanamu. Hivyo akahojiana kila siku na Wayahudi pamoja na wacha Mungu kwenye sinagogi na pia sokoni kwa wale waliokutana naye huko. Sasa 18 anakutana na wasomi. Kisha baadhi ya Waepikurio na Wastoiko wenye elimu ya juu sana wakakutana naye. Baadhi yao wakasema, je, huyu mpayukaji anajaribu kusema nini? Kwa wao Paulo na wengine walikuwa wanapayuka. Wasomi wa filosofia mnasema nini? Unafikiri wanajua? Tuendelee. Tuchukue wale walisema wanapayuka. Je, huyu mpayukaji anajaribu kusema nini? Wengine wakasema inaonekana anasema habari za miungu ya kigeni. Walisema hayo kwa sababu Paulo alikuwa anahubiri habari njema kuhusu Yesu. Sio nani Yesu na ufunuo wa wafu. Hivyo wakachukua Wakamchukua na kumleta kwenye mkutano wa Areopago, walikomwambia, je, tunaweza kujua mafundisho haya mapya unayofundisha ni nini? Paulo alikuwa anafunza nini kuhusu Yesu? Kwa sababu bila Yesu hata filosofia yako, hata kama degree ya filosofia PhD walikuwa pale. Hiyo ndio sababu Yesu aliambia wanafunzi wake, nendeni ulimwengu mzima mkawafanye watu wafuasi wa wanafunzi wangu, kwa sababu bila kujua Yesu huwezi kujua Mungu Baba ambaye ni Mungu wa kweli, ambao umuite Baba Mungu wetu uombe. Huwezi kuomba. Filosofia zao haikuwasaidia na kuonyesha walikuwa na upungufu. Sasa angalia ile hekalu walitengea Mungu ambao inaweza kuwa hawajui. Hao watu walifanya kweli, inaweza kuwa kuna Mungu hatumjui. Hiyo ni hekima. Sasa Mungu atuma Paulo awaonyeshe huo Mungu hawamjui ni Mungu aliyefunuliwa kwa sasa kupitia kwa Kristo Yesu. Yesu ndiyo njia hata kwa filosofia. Angalia 22. Ndipo Paulo akasimama katika Areopago, mahali ambapo alipelekwa, akasema, enyi watu wa Athene, ninaona kwamba katika kila jambo nyinyi ni watu wa dini sana. Akawapongeza. Hata kuna mhistoria alisema huko Athene ilikuwa ni rahisi kukutana na Mungu. Ni rahisi kukutana na Mungu badala ya wanadamu. Kulikuwa na miungu kila mahali. 23. Kwa kuwa nilipokuwa nikitembea mjini na kuangalia kwa bidii vitu vyenu vya kuabudiwa, niliona huko madhabahu moja iliyoandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Basi sasa kila ambacho umekuwa mkiabudu kama kisichojulikana ndicho ninachowahubiria. Mungu mwenyewe akaandaa hao filosofia wajue kweli kuna Mungu hawamjui. Na wale ambao hawajaokoka, hata siku ya leo ndani yako kuna kitu ambacho kinakufanya uje hapa ama utafute Mungu, kwa sababu ndani ya maisha yetu kuna upungufu bila kusikia Kristo Yesu. Na hapa Paulo alizungumzia kuhusu Yesu. Unaona? Wasomi wakuu, na kisha kuridhisha hata wasomi waliamini Yesu na wakaokolewa. Hata baadaye kanisa ikazaliwa. Angalia mwishowe mstari wa 33. Sasa Paulo amehubiri Kristo aliyosulubiwa na kufufuka. 32. Waliposikia habari za ufufuo wa wafu, baadhi yao wakadhihaki, lakini wengine wakasema, tunataka kukusikia tena ukizungumza juu ya mambo haya. Watu wengine wanasema wakati mwingine. Lakini angalia 33. Kwa hiyo Paulo akaondoka katikati yao. 44. Lakini baadhi yao wakaungana naye wakaamini. Kati yao alikuwepo Dionisia ambaye Mwareopago, yule ambaye alikuwa ni filosofia akaokolewa huko Dionisia, na mwanamke mmoja aliyeitwa Damari na wengine. Neno la Mungu ikihubiriwa kupitia kwa Kristo itakuwa na mazao, itaokoa wengi. Hata ikiwa ni wasomi wakuu wamepotea, ikiwa ni wenye hawana elimu wamepotea. Kila mtu amepotea bila kuja kwa Kristo. Nilikuwa naonyesha bila kumjua Yesu kuwa Mwokozi, Mungu hawezi kuwa Mungu wako, baba yako. Lakini ukiokolewa unaanza kuomba ile sala tuliifunza, tulisoma, hata si kugusa. Nilikuwa naonyesha kwanza lazima uwe mtoto wa Mungu akuokoe, uanze kuita Mungu Baba, kwa sababu hiyo sala, hiyo Luka 11 inaanza Baba yetu aliye mbinguni. Huo Baba si kila mtu, ni wale ambao waliitikia mwito wa Kristo wakaokolewa.
Wakati mwingine mtu akihubiri anaambia watu waje, bora anataka kumpokea Yesu. Sisemi yale kwa sababu unaweza kuja hapa hapa halafu uifanye au ikiwa umesikia neno la Mungu na inakugusa na umesikia wewe si mtoto wa Mungu kwa sababu haujakuja kwa Yesu ukaokolewa, ikiwa yale umeyaona kweli mahali upo, unaanza kutubu na kusema Yesu niokoe, Mungu Baba niokoe. Nimeona kweli siwezi kuita Mungu Baba, siwezi, huwezi kusikiliza maombi yangu, unanitendea mema kama vile unatendea wanyama, mti. Ndio, ni ukweli. Ni kitu ambacho ni cha kuhuzunisha. Watu ambao waliumba mfano wa Mungu si watoto wa Mungu, na ni kweli. Lakini Mungu hataki waangamie. Hiyo ndio injili ya Kristo. Yesu anaokoa, inaitwa habari njema kwa sababu inaleta watu ambao ni waovu kuwa Mungu kwa Mungu Baba, na waanze kuomba Baba yetu uliye mbinguni. Na huyo Mungu Baba ndio tunaomba hata saa hii.